Ningelikuwa na uwezo ningehakikisha naweka video mpya kila baada ya lisali moja ndani ya chaneli hii hapa ya DonMooStudio, kwa sababu machafuko kwa sasa hivi ni mengi sana katika jamii ya kawaida na katika mitandao ya kijamii. Kuna machafuko mengi sana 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 sana. Nitayaelezea moja baada ya nyingine katika kipindi cha Cheche za Moto ambacho nakuja nacho rasmi kabisa tena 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 katika mwaka huu hapa wa 2022. Kwa sasa hivi tuko katika kipindi cha simulizi zetu. Simulizi zetu leo una simulizi moja nataka nikupatie kwa ufupi tu ili uweze kujifunza kitu. Kuna kijana mmoja alitaka kumuoa binti mmoja. Baada ya mshenga yani kwenda na akamaliza kila kitu, wakasema tunamhitaji kijana ndio aje kuchukua nini? Aje kuchukua jawabu. Kwa hiyo kijana akawa ameenda kuchukua nini? Ameenda kuchukua jawabu. Kijana akafika paka pale, akakaribishwa vizuri, akaingia paka ndani, akakaa sebuleni vizuri kabisa. Alipokaa sebuleni akaletewa chakula, chakula cha Kizanzibari, chakula cha Kipemba, akaletewa bana. Sinia la kwanza limejaa kachori aina tofauti tofauti. Kuna kachori nyekundu, kuna kachori za njano, kuna kachori za rangi tofauti tofauti zimejazwa pale. Kwa hiyo kuna fungu la kachori, kuna fungu la kachori, kuna fungu la kachori. Pembeni pale kuna mambo ya pweza, pembeni pale kidogo kuna chakula, kuna biriani, kuna nini, kuna nyama ya kuku, kuna nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi kidogo. Kwa hiyo vyakula vilikuwa ni vingi vimejaa katika vyombo mbalimbali pale, masahani, sinia, vyakula vilikuwa ni vingi. Katika upande wa vinywaji palikuwa ni vingi kweli kweli. Kuna juisi tofauti tofauti zilikuwa zimejaa pale, juisi za kila aina zimejaa pale, zilikuwa zimewekwa pale ili kijana aweze kula yeye na wenyeji wakaanza kula. Kijana sasa kile chakula bwana kilikuwa ni kigeni kwake, kila akiangalia makachori yale, akitizama manini, akitizama kuna mchuzi wa pweza pale pembeni, akitizama kuna kuku, nyama ya kuku imekaushwa vizuri kabisa, kuna biriani huku, kuna nini. Sasa kijana akawa na ile yani sijui niseme vipi yani, akawa na furaha kupita maelezo. Kijana akaanza kula, mara akagusa biriani kidogo, kapiga tonge mbili tatu, kaona ndizi, kavuta ndizi, kala kidogo, kachukua juisi hii kanywa, kasikia ni tamu, kaona juisi ya tende, kachukua kidogo kanywa, akala mpaka akawa amevimbiwa au amevimbilwa. Kwa hiyo kijana akawa ameshiba sana, lakini chakula hakijaisha, chakula kiwa ni kingi bwana. Kwa hiyo akawa amekula, wengine wakawa wamebakiza chakula. Baada ya kubakiza chakula sasa wamekaa ndo wanasubiria jawabu. Sasa kijana anasubiria jawabu kutoka kwa baba mkwe na familia yake. Yule baba mkwe akamwambia, vipi kijana? Wewe kijana, kama umeweza kuchanganya vyakula, umeona biriani ukala, ukaona ndizi ukala, ukaona pweza ukavuta ukanywa, umeona juisi hii ukanywa, umeona juisi hii, unajaribu kujaribisha radha mbalimbali, unahonja ili uweze kujua radha za vyakula hivi. Kama umeweza kufanya hivyo kwenye vyakula tu vyakula, je, kwenye mtoto wangu utaenda kufanya vipi huko? Utakaa naye, utaona tena kuna wengine wasichana wanapita, utamuona yule pale, utaenda kuonja. Utaona kuna yule pale mwingine kapita mweupe, utaenda kuonja. Utaona kapita mweusi, utaenda kuonja. Utaona kapita mnene, utaenda kuonja. Utaona kapita mfupi, utaenda kuonja. Utaona katokea, utaenda kuonja. Kwa hiyo utakuwa na ile tabia ya kuonja onja. Kwa kama umeweza kuonja chakula namna hii hapa, unahamahama huku, basi hata mwenetu ukimuoa hutoweza kwenda kutulia naye. Utakaa naye, utamchezea chezea, utachezea na watu wengine wa pembeni huko. Kwa hiyo kijana, huna sifa ya kuoa. Kijana, huna sifa ya kuoa, ondoka. Kijana alichoka, hakuweza kuongeza neno hata moja baada ya kuona alichoambiwa ni ukweli. Kijana akawa ameondoka. Kwa hiyo wewe unaweza kufanya jambo ukifikiria jambo fulani, kumbe wenzako wamekaa na kuangalia wanafikiria jambo fulani. Usizani kila jambo unalolifanya wenzako wakafurahi au wakakuunga mkono au wakakusherehekea ukadhani kwamba wanakuunga mkono. Hapana. Kuna jambo unaweza kulifanya wenzako kumbe wamekuwekea mtego. Yapo majambo mengi yako wazi. Kimfano, unaweza kukaa marafiki zako pale wanasema fulani bwana anapenda kujisifia sana sana sana. Yaani akifika hapa lazima ajisifie, lazima ajisifie, anapenda kujikweza kweli kweli, anaonekana anajua nini. Wewe muda huo haupo. Sasa unafika ule muda unakuta kwa naongea, wanakatisha story, wanakonyezana sasa kwamba wakusikilize. Unafika unakaa pale, unaanza kuwasalimia vizuri, anaitikia kwa bashasha kweli kweli. Alafu anaanza kukuchomekea chomekea mambo kidogo. Anasema, ah bwana wewe fulani unajua kitu fulani bwana, unajua kitu fulani bwana, wewe ni hatari, sijui nini na nini na nini. Na unaanza mimi katika masuala hayo bwana, nimefanya sana, nimeenda sijui wapi bana, nimepitia sehemu fulani bana, mimi ni hatari, nimepitia huku na kule. Unaanza kujiongelea ongelea pale. Kumbe wenzako washakutegemea, washakuongelea tayari. Kwa hiyo wanaanza kukucheka kimoyomoyo pale, wanakuvizia pale kimoyomoyo, wanakucheka sana, lakini wanakupa support, wanakupa nini, wanakupa nini, mpaka unaondoka unaona kama mpiga vitu fulani, wenzako wanakusifia sana, kumbe wenzako anakukejeli, anajifanya anajua kitu fulani wakati hajui kabisa, angalia anachokifanya hamna kitu kabisa, lakini katika uso wako wanaonekana kama nini, wako sambamba na wewe. Kwa hiyo ukitaka kufanya jambo, ndugu yangu, na kuna si usifanye jambo kwa ajili ya kuwaridhisha watu, hapana. Fanya jambo kwa ajili ya kufuata Masharti ya Mwenyezi Mungu. Sawa, usifanye jambo kwa ajili ya kumridhisha mtu yeyote yule. Binadamu haridhiki wala huwezi ukamridhisha na hakuna cha kukulipa. Binadamu atampa kiasi gani cha pesa, atakushukuru sasa hivi, lakini kesho kashasahau. Kwa hiyo katika wale watu wanaofanya majambo maovu maovu, wajitahidi kuyaacha, wasipewe vichwa. Kama kimfano wasichana anasifiwa, we mzuri, we sijui una shepu, we mweupe, we sijui nini, we nini, we malaika, sijui we nini. Au maneno asimshauri chochote na asimshawishi chochote, yeye angalie tu Mwenyezi Mungu anapenda ili jambo nataka kulifanya, kujiuza, kufanya nini, Mwenyezi Mungu anapenda. Kama hapendi aliache, usiwafurahishe watu, hawafurahi. Yaani pale wanakuwa wanakukejeli tu, ndugu yangu. Unaona yule binti hamna kitu, anajiuza mwanamke. Kwa tujitahidi jamani, tufanye majambo kwa uzuri kabisa. Langu jina ni Shehe Don au Don Mo Mnyika. Hakikisha una subscribe channel hii hapa ya DonMooStudio ili uwe wa kwanza kupata video mpya zinazoingia katika channel hii hapa. Majambo ni mengi sana, kama simulizi ziko nyingi za kutosheleza, kuna za ukweli na za kufikirika, na vile vile kuna kipindi cha Cheche za Moto. Kipindi cha Cheche za Moto kinakuja rasmi sasa tena kwa mara nyingine ndani ya mwaka 2022. Kwa hiyo kuna mambo mazuri sana mengi yamejipanga. Tutazungumzia majambo mbalimbali katika sanaa mbalimbali, katika upande wa filamu, katika upande wa muziki, ili tuweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyofichikana ndani mwake, tuweze kuepukana nayo. Naam, shukrani sana, sina mengi.